Mwaka huu umezidi kuwa mwaka mkubwa sana kwa msanii Harmonize, amezidi kupata show kubwa kubwa. Kwa sasa yuko Marekani, lakini ameweza kupata show nyingine huko nchini Kenya. Kupitia account official ya Instagram, Harmonize aliweza kuandika hivi: "Live in Kenya, Mseto Festival." Baada ya kuandika hivyo, Harmonize aliweza kuandika caption ndefu sana ambayo nitakusomea. "Full December in Kenya. I can't wait. Mmekuwa mkinionyesha mapenzi kwa kiasi kikubwa sana tangu nilipoanza hii safari ya mziki. Nimechagua hii Disemba kuja kuwalipa fadhila. Nitajitahidi kila niwezavyo, at least miji mikubwa 10 nifike. This one will be stadium to stadium." Yani itakuwa uwanja wa mpira ndani ya uwanja wa mpira. Ya nne, "Stadiums done, ticket out. Next Oya, my first show will be," itakuwa ni Disemba 4 Kakamega, yani sehemu ambayo hapo atafanyia show yake. But kwa sasa unachotakiwa kufanya nitajie miji ambayo ungependa teacher asikose fika. Let's go, we need 6 more stadium. Kupitia hii tour nitahakikisha nitashirikiana na wasanii wenzangu wa Kenya kutengeneza EP ya ngoma 5 ambayo nitaita Genge Flavor. Situangalia ukubwa wala udogo wa msanii, lengo ni kuunganisha muziki wa Tanzania na Kenya. So please nitajie msanii unayemkubali ambaye unajua tukikutana kwenye ngoma kinawaka. Let's go Mseto Festival. For booking check with my brother mzazi, akawatagi Chopa, Riku na Maikuma mgeni. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekiandika na show za Harmonize zinazidi kuwa kubwa sana ndani na nje ya Tanzania? Drop comment yako chini. Thank you.